بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال عليه الصلاة والسلام: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتابه ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. الحديث الصحيح. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, wanasoma kitabu chake ndani ya nyumba hiyo na wanasomeshana wao kwa wao, isipokuwa watu hao huteremkiwa na utulivu, huzungukwa na malaika, hufunikwa na rehma yake Allah tabaraka wa taala. Kubwa zaidi, Allah tabaraka wa taala anawataja fi malil a'la. Ya Rabbi, nasaluka ya Allahu ya Kalim ya Karim an taj'alana mimman tanzilu alayhim ar-rahma, mimman tanzilu alayhim sakina wa tahuffu al-malaika wa taghshahum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man inda. Ya Rabbi, tujalie kwa miongoni mwa hao. Amin, amin, amin. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, kurasa wa 229, 239, ni mwendelezo wa maudhui iliyokuwa nyuma. Anasema qala almuallifu rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi Al-Imam al-Barbahari, Allah amrehemu, wa'rif fadla al-ansari, tambua nafasi ya Ansari katika Uislamu, tambua fadhila ambazo Allah amewapa hawa Ansari katika Uislamu huu. Wasiyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihim, natambua Wasia maalum ambao Mtume Muhammad salama amewahusia waumini kuhusiana na hawa Answari. Answari ni wale wakazi wa Madina waliopokea wa ndugu zao kutoka Maka wakihama katika hijra kubwa. Wa ala rasuli, na wale wote katika familia ya Mtume Muhammad salama, fala tasubbuhum, basi kujua kwenu daraja yao na nafasi yao katika Uislamu huu, kwanza kabisa msiwatukane, msiwatusi. Wa'arif fadlahum, tambueni fadhila zao, wa karamatihim, na makarama yao, wajiranahu, na tambueni majirani wake Mtume salama, min ahli almadina, katika miongoni mwa watu wa Madina. Fa'arif fadlahum, tambueni, tambua fadhila zao hawa watu. Katika eneo hili tuna nukta zisizopungua nne za kuchambua katika kipengele hichi. Nukta ya kwanza, tuelewe ya kwamba yeyote yule atakayeonekana kutokujua nafasi ya Answari, wakazi wa Madina waliompokea Mtume sama na maswahaba waliotoka Maka, asipojua nafasi yao hii akawadogesha, akawa na mengine yasiyofaa kwao, ni miongoni mwa dalili za ukosefu wa kuwa na itikadi sahihi katika Uislamu. Lakini pia muhajirina waliotoka Maka kuja Madina, nafasi yao. Lakini nukta ya pili ambayo tunataka tuitambue hapa, kuna wasia maalum Mtume ameueleza juu ya wa Answari. Wasia huo tukienda kinyume na wasia huo, manake sisi tumejitoa katika imani. Lakini pia namba tatu, tujue nafasi ya familia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatupaswi hata mara moja kuibeza na kuidharau, bali tuipe nafasi kubwa ya heshima wale tu walio pamoja na yeye kwa imani. Tutambue fadhila zao, tutambue daraja zao, lakini pia tutambue nafasi ya wale jirani zake Mtume Muhammad sallama. Hapa tukisema jirani, tutawaondosha wale wote maswahaba kwa nafasi zao, watabakia wale sasa waliobakia Madina mpaka muda tuliokuwa nao. Hizo nukta nne ndizo ambazo tunaziona katika mistari hii miwili. Tutaziona kwa undani zaidi tutakapoingia katika sherehe yake. Asharhu, ufafanuzi. Qauluhu, tamko lake, waarifu fadla al-ansari, tambua vema nafasi na ubora wa maanswari. Nani ya waanswari? Min al-Aus wal Khazraj, katika kabila la Aus na al-Khazraj, makabila makuu mawili yaliyo katika nchi ya Madina kabla ya Mtume na masahaba wake kutoka Maka kuingia pale. Kwa makabila makuu mawili ni hayo, na hawa ndio ambao walitoa mwanya na maamuzi ya Mtume Muhammad salama kuamua kuhamia Madina kwa idhini ya Allah. Lakini kabla ya hapo amekuwa Mtume salama akitafuta sehemu salama ya kuweza kutulia maswahaba wake, kwani wamekuwa pale Maka wakidhikishwa sana, hawana amani, hasa wale wa tabaka la chini wanadharauliwa sana na kunyanyaswa sana na kuteswa sana. Kwa hiyo amekuwa akitafuta mazingira ili watulie, wafanye vyema ibada na wawe na nguvu. Wapi watakwenda kutulia hawa watu? Amejaribu yeye mwenyewe akaenda Taif kutafuta mazingira muafaka, kama atakubaliwa kule basi watu wapate nguvu ya kukaa kule kwanza, lakini akashindwa Taifu, akapata kibano kikubwa zaidi, Zake Maka kabla ya safari aliyokwenda Isra na Miraji, Mtume akawa anafikiria njia gani ya kuwanasua maswahaba, akawapeleka wengine katika hijra ndogo naita Habash, Abyssinia, hatua mwanzo maswahaba 10, baadaye 18 waliohamia kule. Miongoni mwa hao ni Uthman ibn Affan, Jaafar ibn Abi Talib alikwenda kule. Lakini Mtume salama aliporudi safari yake Isra na Miraj, akiwa pale Maka, makabila mbalimbali akitoka maeneo ya pande ya nchi ya Maka akija pale kufanya ibada yao. Wakati huo ibada hizo hazikuwa ibada sahihi, lakini wanafanya ibada. Sasa akikutana na hawa Aus na Khazraj kutoka Madina wakuja zao Maka kwa ibada zao, akawa anajaribu kuwalingania, na alhamdulillah rabbil alamin, wale kwa sababu Aus na Khazraj walikuwa karibu sana na Mayahudi, na yeye aliwauliza, nani jirani zenu? Ni Mayahudi. Wale walipoulizwa hivyo tu wale Aus na Khazraj wakakumbuka taarifa za Mayahudi juu ya ujio wa mtume kutoka bara Arabu. Kwa hiyo wakawa wanaona huyu ndo mwenyewe, kwa namna ilivyokuwa ikielezwa na zile alama zake, huyu ndo mwenyewe mtume. Kwa hivyo walivyowalingania ikawa njia rahisi kuamini, watu wengi wakasilimu kwa muda ule. Hawa waliporudi zao Madina wakawapa taarifa na wenzi wao. Msimu uliofuata waliokuja nao pia wakasilimu. Kwa kundi la watu likawa ni kubwa Madina, la wale ambao washakuwa Waislamu kati ya Aus na Khazraj. Hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamteua Mus'ab ibn Umair, akamwambia sasa wewe nenda zako Madina kawafundishe wale dini, katika wataalamu wa Qur'ani wakati huo akiwa Mus'ab ibn Umair. Wakapelekwa Madina kwa ajili ya kuwafundisha wale dini, kianzia Qur'ani yenyewe. Taarifa zikaonekana wazi, Madina wameitikia dini hii na wako tayari kuwapokea wenzi wao. Basi Mtume sallam akapewa ruhusa na Allah tabaraka wa taala ahame pale Maka aelekee zake Madina. Waislamu, shughuli ya Mtume salama kuhama pale kwenda Madina ilikuwa ni shughuli nzito sana, iliyo cost maisha ya watu, iliyoweza kudestroy familia za watu, lakini watu hawakuacha kurudi nyuma, bali waliendelea mbele kwa sababu ya itikadi yao waliokuwa nayo, na waliamini hivyo na waliweza kustahimili. Walikuwa na yakini sahihi iliwajenga kuwa na ustahimilivu wa hali ya juu na maamuzi magumu katika sehemu ngumu. Wakahamia zao Madina. Hii tarehe tuliyokuwa nayo sisi leo 1444, mwezi huu wa Muharram ambao tunakwenda nao sasa hivi ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu, umewekwa katika tarehe wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Arrakha tarehe fi lislam. Umar kashauriana na wenzio, jamani nye, dini yetu sasa hivi ishakuwa na nguvu katika ulimwengu, sisi ni watawala na tumetakwa na Allah tutumie tarehe yetu, tusitumie tarehe ya makufari. Kwa hivyo tufanyeje? Kwa hiyo wakashauriana tarehe yao waianze vipi. Mjadala ulikwenda, mwisho wa siku tarehe ikakubaliwa kwamba ianze kwa rai ambayo ilionekana sahihi na imependwa zaidi. Alitoa Saidina Ali kwamba tuanze tarehe ya Kiislamu kwenye hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani ilikuwa ndio chachu ya kufikia dola hii ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallama aliacha ardhi ya ushirikina Maka, akaja zake Madina, kaacha ushirikina akaja zake Madina, na hapa akapata nguvu, kaungwa mkono, dola ya Kiislamu ikasimama hapa Madina kwa sababu au kwa matokeo ya hijra hii aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minina, amekupa nguvu wewe, lakini na sababu ya waumini kuwepo imechangia kupatia kufikia hapo alipofikia. Kwa hiyo maswahaba walianza kuhama mwezi wa Muharram, ndio maana wakaambiwa mwezi huu ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Mtume aliondoka mwezi uliofuata, lakini maswahaba wote takribani walianza kuondoka mwezi wa Muharram. Si kwamba waliondoka kwa raha na wepesi, la. Swahaba mmoja tu ambaye yeye aliondoka kwa vitisho na walimheshimu na wakamwacha kwa sababu wanamtambua, lakini walibaki wengine wote wakisikia tu fulani anaondoka, hapana, jambo linakuwa sio jepesi, gumu sana, anazuiliwa na kunyang'anywa kila alichokuwa nacho. Ikiwa anabudi basi aondoke, aondoke mtupu, kwa sababu asiende kutafuta nguvu kule akaja kurudi huko, yani ameshindwa kabisa, basi ananyang'anywa kila kitu, ndo anahama Maka kwenda zake Madina.
Katika hao sahaba Abu Salama anaondoka yeye na mkewe na mwanawe kuelekea Madina. Makureishi wakalitambua hili, wakamvamia na kumfuata. Rudi, hakuna kuondoka. Kikapatua ujasiri mkubwa wa imani alikuwa nao, uthubutu alikuwa nao, hapana, mimi sirudi. Wakatumia njia kuwafanya wale wanafamilia wapande wa mkewe, yani watu ahli wa huyu Umu Salama, jamani, huyu anaondoka na mwaneno. Wakatoka familia ile kwenda kumzuia Umu Salama asiondoke. Mbinu tu hizo. Basi akasema basi stamili bwana, mke wake astamili, basi abakie, mimi ndaondoka. Watu wa Abu Salama wakasema madhali anaachwa huyu Umu Salama, basi mtoto wako asibakie kwao, tunamchukua sisi. Baina ya watu wa Abu Salama na Umu Salama wakawa wanavutana mtoto wa Abu Salama, kiasi ambacho walimletea athari katika bega lake la upande mwingine wa mwili. Abu Salama anaondoka, mwanaye ashakuwa majeruhi, mkewe kabakia kanyang'anywa, lakini anaondoka hivyo hivyo, kaacha Maka na kwenda zake Madina. Nani Muislamu wa leo anaweza kuyafanya haya kwa ajili ya Allah? Suhaibu Rumi anaondoka kwenda zake Madina, Makureishi wakamfuata kumzuia asiondoke. Suhaibu Rumi ni bwana katika wakazi au wenyeji wa Maka, lakini ameishi sana Ulaya. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mmoja mfanyabiashara na ana mali sana, lakini alikuwa mtaalamu sana wa kurembea. Akamwambia, jamani ya Quraysh, ndugu zangu nye, antum taalamuna ana aswabukum ramia, mimi ni mtaalamu wa kurembea. Fa akhraja qausa, wakatoa upinde wake hasa kwenye kinana hichi na mishale isiyopungua 20. Kwa hiyo mkinizuia nyinyi sawa, mnaweza kunizuia, lakini watu 20 lazima niwaondoshe. Kama mko tayari 20 wafe, tena mimi ni mtaalamu, nikikusudia kwenye sudghi itaingia. 20 nitaondosha na nyinyi mtanizuia, lakini 20 nitaondosha. Mko tayari? Na wanamjua kweli jamani mtaalamu. Akamwambia, wewe bwana, wewe tunakujua wewe ni mtu mwenye fedha sana, fedha zako tupe. Akaambia, hapa nilipo sina fedha, lakini nikuonyesheni sehemu kazichukua hizo fedha, sehemu fulani, pahala fulani, kwa fulani kwa fulani kuna fedha zangu, kachukueni. Wakaenda kule wakachukua, basi wakamruhusu, lakini washamfilisi, washamnyang'anya mali yake yote, anaondoka hana kitu, anaondoka zake Madina. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba, walisamehe kila kitu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana mwandishi wa kitabu hichi anaweka mlango maalum wa itikadi. Miongoni mwa kusihi itikadi ni kutambua nafasi ya hawa watu, kinyume chake manake watakuwa na kasoro kubwa katika itikadi yako wewe. Mtume Muhammad salama yeye anaondoka tayari washapanga njama. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirina. Walipanga njama wakufunge wewe jela katika mji mtakatifu wa Maka, lakini rai ikawa ngumu kwa sababu sasa huyu mtu bwana, huyu mtu ana watu, huyu katapakapa Maka, hakuna atakayeridhia kae ndani huyu, basi tumtoe. Pia kumtoa si salama, huyu hatari jamani, maneno yake makali, ataungwa mkono, atarudi kwetu si wenyewe, tumuue. Rai ya kumua ikaonekana hii njia salama, lakini tumuueje? Tushirikiane sote kumuua. Kwa hiyo akapanga njama kumuua, lakini Allah tabaraka wa taala, wao wanapanga, Allah anapangua. Wao wanapanga njama zao chafu mbaya, Allah anawajua kabla, anapangua, hata wajua kwamba Mungu anapangua. Wallahu khairul makirina. Uislamu, wewe unaye Allah, adui yako ameumba Allah, anamjua kabla ya kupanga, atapanga hivi. Kwa hiyo wao wanapanga, Allah anapanga kupangua njama zao, hawatambui. Kwa hivyo dhamira yao ni kumua Mtume Muhammad sallam, lakini aliondoka Maka pasina kuguswa na Makureshi, na wala hawakumuona namna gani kaondoka. Sikia tu mtu hayupo, na alivyotoka kuelekea moja kwa Madina, kapita kachepuka upande mwingine mpaka Gharu Thauri, kenda huko. Ni udanganyi, ni ulaghai ukaufanya. Walivyotoka wao mbio, najua kumbe hapana, ajenda kule. Kila wakiulizia kimya, kumbe kwanza hakwenda moja kwa moja direct, amekwenda kwanza pangoni akajificha kwanza kule. Lakini mbio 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 watu wanatafuta, Mambo mengi yametengenezwa. Abubakari kaandaa wanyama kipando, na Abubakari alipoendewa na Mtume salama anamwambia, bwana wewe, nataka wewe tuambatane pamoja katika safari hii. Abubakari akaanza kulia. Kile kilio si kwamba analia kwamba vitisho vilikuwepo na hatari itakuwaje naenda ondoka na anaoka na Mtume salama. Analia kwa furaha, alitarajia na alitaka nafasi ipate. Kwa hiyo furaha yake anatoa machozi. Aisha anathibitisha, analia baba yangu kwa furaha kubwa kwamba ameteuliwa kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hatari yote ambayo imeelekea Mtume yuko tayari. Kiasi gani watu waliathirika na imani ya kweli, sio sisi leo. Kwa hiyo yeye ndo aliandaa vipando kwa watu wawili, lakini pia na dalili wao ambaye anaonesha njia, wakaondoka. Na yeye ndiye ambaye ameandaa mazingira, wakifika pangoni wataishije, kashatayarisha yeye Abubakari. Kamwandaa mwanawe Asma, kamwandaa mwanawe Abdullah, nini cha kufanya. Abdullah kazi yake yeye ni kufanya uchunguzi Maka kukoje, wana mpango gani mpaka sasa, anapeleka ripoti. Asma anapeleka chakula pangoni kukidhi haja wale watu kule, anafanya hayo. Sasa kuna mtumishi mmoja ambaye ni Amir ibn Fuhaira, yeye amepewa mbuzi au anawaswaga, wakienda hawa mbuzi wale wanafuta zile nyayo, na wakati huo pana kama maziwa, wanafaidika maziwa wakiwa ndani ya pango. Wamekaa kwa muda siku tatu. Hizo ni mbinu na utaratibu uliotengenezwa na Waislamu wakati huo. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ndo akiwa mwandalizi mkubwa wa hilo, kajitoa yeye na familia yake kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Waislamu tukitaka tujitathmini vipi tutoke hivi tulivyo leo, tuisome hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Husnu tadbiri, mipango mizuri, kuchagua mtu muafaka pahala sahihi, sisi kujitoa kwa mali zetu na nafsi zetu sambamba na yakini kwa Allah na ustahimilivu hali ya juu, ndiyo sababu ya mafanikio haya waliofanya. Allah alianza kuwaonesha mapema mafanikio. Mtume sema akiwa njiani kasilimisha watu 60 kwa wakati mmoja, 60 kwa wakati mmoja, wakati amekaa miaka 10 na kapata watu 100 na kidogo. Kwa muda mchache watu 60 wanasilimu. Njiani hajafika Madina watu 60 wamesilimu. Hivi ndivyo ilivyo jitihada, kujitoa kwa ajili ya Allah, kutabika kwa ajili yake yeye, mafanikio yanakuja. Sisi hatuko tayari kuumia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hatuko tayari kabisa. Ama kwa ajili ya dunia na vilivyomo utataabika, utaumia. Mtu yuko tayari kukaa pahala semina siku kadhaa, harudi, atakaa huko chini alale, atafune na umbu, kwa sababu anajua hapa mimi nikiondoka hapa kilo moja naondoka nayo. Hilo atalifanya kwa nguvu zote, ana yakini ya fedha kuipata, lakini jitihada ile kuitoa upande huu kwa ajili ya Allah kweli, asitaraji zaidi ya malipo kwa Allah, hilo hatuthubutu sisi kulifanya. Never and ever to succeed. Hatuwezi kufanikiwa kwa mazingira kama haya. Tufanikiwe lazima tuangalie wenzetu walikuwaje, sisi tukoje, tuipi tujirekebishe tuweze kufikia hapo. Kwa maana hiyo, kitendo cha kuwadharau hawa maswahaba waliofanya juhudi kubwa kama hii na wenzi wao Madina waliowapokea hawa wakawasaidia, wakawapa makazi, wakawa tayari kusamehe wake zao baadhi kuachia hawa, nao wana nafasi kubwa. Kuwadharau hawa umekuwa upo kinyume na itikadi sahihi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na waliposema tambua fadhila za Ansari, yani al-Aus wal Khazraji wa sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na masahaba Mtume Muhammad sallama, min afdalil quruni, hao ndio viumbe walioishi katika karne bora kwa karne zote. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema khairukum qarni, watu bora kuliko nyinyi nyote ni wale walioishi katika karne yangu mimi. Walianna Allaha ikhtarahum, na kwamba Allah aliwachagua lisuhbati nabiyihi Muhammad salama, wawe ni maswahaba mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliannahum bay'u rasula Sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao walimtoa kiapo cha utiifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajahadu ma'ahu, wakapambana katika dini ya Allah pamoja na Mtume sallama. Wahamalu ilma anhu, wakabeba elimu kwake, wakasoma kwake kweli kweli. Wabalaghuhu linnasi, hawakuishia kuisoma na kujua, wakaifikisha elimu hiyo kwa watu. Leo sisi naftakhiru bilislam liajlihim, tunajifakharisha si Waislamu, tunajisikia raha kweli kweli. Miongoni mwa sababu ni jitihada ya maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi waliotembea katika maeneo tofauti wakasambaa katika ulimwengu mileo leo Waislamu. Jamani, ardhi ya Zanzibar historically kwamba inasadikiwa kwamba ni katika ardhi ambayo iligusa nyayo za maswahaba. Pemba yake na Unguja yake imegusa ardhi imepata maswahaba, ukanda kanda wote wa pwani pwani huu, basi Zanzibar ikiwa miongoni mwa hao. Na ndio maana ina athari, ndio maana inahusudiwa. Maadui hawapendi kuona neema kwa sababu tayari neema zipo. Nani wa kuhuisha neema hii? Ni mimi na wewe, hakuna mwingine. Hateremki malaika hapa akaja akafanya kazi hiyo. Kazi hii ni ya mimi na wewe. Hawa ni maswahaba, kazi hiyo wameifanya. Kijiti nimepokea mimi na wewe, lazima kiendelezwe. Ukiacha umeukataa Uislamu. Wahamalu ilma anhu wabalaghuhu linnasi, wakafikishia watu. Fasahabatu afdalul quruni, kwa hivyo maswahaba ni wale ambao wameishi katika karne bora kuliko karne zote. Wala yalhaquhum ahadun fi fadlihim, wala hakuna yote ambaye anaweza kuwa sawa na wao kwa ubora, hakuna. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau anfaka ahadukum mithla uhudi dhahaba, lau mmoja wenu atatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, atatoa dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi, kilomita 3 mpaka 5 kwenda kwa 7, urefu 7, ukubwa huo, toa dhahabu ukubwa huo, sio robo ukubwa wa mlima huo ni toa dhahabu wewe, najua dhahabu thamani yake. Ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, hatoweza kufikia kile kibaba alichokitoa sahaba cha sadaka ya shairi, ngano kuwapa watu. Mtu atakayetoa leo dhahabu mfano mlima wa Uhud hatofikia kibaba hicho, wala nasifa, wala nusu yake pia hataweza kuifikia. Jamani, nasi yangu haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya. Hivyo kweli sisi tuna nafasi gani ya kuwadharau hawa? Yani lau tasaddaka ahadun bidhahabin mithli jabali Uhudi, lau kama mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa mlima Uhudi wa dhahabu, la yusawi muddan min ash-sha'iri, hatokwenda sawa, hatokuwa sawa sawa na kibaba cha shairi. Tasadaka bihi sahabiyu, kibaba hicho alitoa sahaba wakati huo, hatofikia kiwango hicho. Yani ndugu zangu mnanielewa, lakini tuko pamoja. Hii inaonyesha hadhi na nafasi ya maswahaba ilivyo kwa Mola, sio kwa mimi na wewe, kwa Mola. Sasa aliyemtukuza hivyo Allah, wewe ukamdhalilisha manake nini? Wewe ukamdogesha manake nini? Ukamwona na thamani kwa wewe, una maana gani wewe? Ikiwa hivyo ndivyo ambavyo Allah alivyoweka, wewe iweje ukamwona huyu sie, au ukashindwa kumpa nafasi yake, akitajwa huna habari naye? Ama leo duniani vijana tunawalea wenyewe haoni thamani ya Abubakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, haoni thamani ya Umari, haoni thamani ya Uthmani, haoni thamani ya Ali radhiallahu ta'ala anhu majumina, haoni thamani ya watu hao hata mara moja, haimpeni hasa. Lakini thamani yake ipo kwa viumbe ambao ni duni, dhalili, hawana maana yoyote. Xavi, Messi, sijui nani. Hapo ukimtajia hapo umemkuna.
Ronaldo, si nani, hawatu muhimu kwao. Lakini viumbe kama hawa hawana nafasi. Moja katika makosa yetu sisi, hatuwaonyeshi tukawasomesha wakafahamu nafasi ya watu. Jukumu nalichukua mzazi, hilo elewe. Wewe unampeleka maeneo mengine akajua mengine tu, lakini haya hayajui wala una juhudi hiyo. Hadhi musiba. Kama unafahamu huo ni msiba. Wa in kunta la ta'lam, kama hujui hivyo, falmusibatu a'dham, msiba ni mkubwa zaidi. Hatakwenda sambamba na kibaba cha shairi ambacho amekitoa sahaba. Fahadha fihi fadlu sahaba radiyallahu ta'ala anhu. Hii inaonyesha wazi kwamba ni fadhila ya maswahaba ambayo kaionyesha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema fahadha fadlun adhimun, hii ni fadhila kubwa sana, daraja kubwa sana. Yajibu an yurafa lahum radhiallahu ta'ala anhum, lazima ijulikane kwa ajili ya wao hao fadhila hiyo. Wallahu jalla wa ala qal, Allah jalla wa ala amesema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari, na wale watangulizi wa mwanzo miongoni mwa muhajirina na ansari, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hao, biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum waradu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. As-sabiquna was-sabiquna al-awwaluna, wale watangulizi wa mwanzo walioanza mwanzo, na almuhajirina wal ansari, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hawa, biihsanin, kwa wema, kwa namna walivyo hawa na wao wakaenda hivyo hivyo, radhiyallahu anhum wa radu anhu, Allah awaridhie hao na wote pamoja. Sasa kuna watu wengine hujenga hoja, jamani, hapa naomba tuelewane. Wanasema ukimtaja mfano, samahani sana, nataka nisifahamike vibaya, simpondi, simdharau, simdogeshi mwanachuoni yote katika umma huu hata mara moja, ila nataka kuonesha uadilifu huo uko wapi. Akitajwa Abdul Qadir maarufu Jailani, watasema radhiyallahu anhu. Hoja yao wanasema aya hii iko wazi, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina tabauhum, na waliowafuata hao. Huyu ni katika wanachuoni wakubwa waliowafuata hao. Kwa hiyo naye radhiyallahu anhu anaingia katika wanachuoni wakubwa waliofuata baada ya maswahaba ambao sisi tunategemea katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, maimamu wanne, Abu Hanifa akiwa kinara wao. Hawa wamesoma kwa maswahaba. Abu Hanifa, Imam Malik wamesoma kwa nani? Kwa maswahaba. Kuna wale waliosoma kwa matabi ambao wameishi na maswahaba akiwa hawajaona maswahaba. Leo huyo ana nafasi kubwa kuliko hata hao. Basi kama radhiallahu ta'ala tu, basi tungeanza kina Abu Hanifa radhiallahu ta'ala, tungewapa moja kwa moja. Aya hii mantiki yake amesema wasabiquna alawwaluna, watangulizi wa mwanzo walioanza mwanzo kuhama muhajirina na ansari waliopokea Madina. Sasa kuna watu baadaye walisilimu wakati watu washahama, washapokea, maisha yanaendelea, utawala wa Kiislamu, mtume akiwa hai, maswahaba si maswahaba, maswahaba hao ndio wanaingia katika dhimni ya radhiyallahu anhum. Hawakuwa miongoni mwa waliohama Maka, wamekuja silimu baada ya fatuhu Maka, mambo mazuri, lakini maswahaba hao ndio waliowafuata, ndio wanaostahili radhiyallahu ta'ala anhu kwa daraja ambayo tumepewa na dini yetu kwa Uislamu. Ama mwingine ambaye hakudiriki kumwona mtume hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa swahaba. Tumpe daraja yake. Anzilu nasa manazilahum, kila mtu mpe daraja yake. Kwani tukiuke twende zaidi? Na hii ni ghuluu ambayo tumesema tumekatazwa tusiwe na ghuluu, twende kwa uadilifu, twende kwa insafu.
Kwa hiyo kusema hivyo sio sahihi, na hoja hiyo unayosema bado hailinki. Tauba aya nambari 100. Waqala jalla waala, amesema Allah mtukufu aliyekuwa juu, laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika bila shaka Allah amekuwa radhi kwa waumini. Makusudi hapa ni maswahaba. Angalia mbele, idh yubayuunaka tahta shajara, wakati wakikupa kiapo cha utiifu chini ya mti, yatabayatu ridwan. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akatambua kilichokuwa katika nyoyo zao. Allah mpaka amewaridhia, manake Allah anajua alikuwa ndani ya moyo. Yattali'u ala ma fi qulubina, Allah anajua. Allahu alimu bidhati suduri. Mimi na wewe hata umuone mtu mzuri kiasi gani, bado huwezi kumjua undani wa moyo wake ukoje. Bado anaweza kuhadaa katika dhahiri, lakini moyo wake ukoje hujui. Hapa anajua Allah peke yake. Kwa hivyo yeye Allah ametambua, fa'alima ma fi qulubihim, Allah ametambua, ana yakini, ana ilmu ya yakini ya kile ambacho kimo kwenye nyoyo zao, kwamba hao wamekuwa kweli, wametoa kiapo cha utiifu kwako wewe, wanakuamini, hawako kinyume na wewe. Halafu ukasema huyu munafiki. Abubakar alikuwa katika Umar alikuwa, wewe ukamtoa na Uislamu Abubakar, na Allah amesema maneno haya, unaingia wewe. Fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim, Allah tabaraka wa taala akawateremshia utulivu. Utulivu upi? Uislamu, jiangalie wewe leo, utulivu nao inapotokezea na dini yako hiyo uliokuwa nayo kuchovya chovya hiyo ulikuwa nayo hivyo hivyo, vitisho vikakuelekea wewe vya kimazingira na mazingara. Nikisema na nifahamu mazingira na mazingara, unakuwaje kwenye moyo wako? Una utulivu au unakuwa unatapatapa, hujielewi ufanye nini, hofu alkhanasi ya kuandama, unakuwaje? Ama yule ambaye hali hiyo ikimwelekea lakini akaonekana hana hofu, katulia, Allahu anzala alaihi as-sakina. Mtume hawa alioteremshia utulivu kiasi ambacho ametoka kule adui kuja kuwatia hofu. Jamani, inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum, watu wamekusanyana kwa ajili nyinyi, makundi, vita vya Ahzabu kwa ajili nyinyi, waogopeni. Iliwatisha. Allah shafa utulivu, iliwatisha hiyo. Fazadahum imanan, ndo kwanza walizidi imani, ndo kwanza walizidi nguvu, hawakurudi nyuma. Wewe utafanya juhudi, wewe ukija jamaa akakutisha wewe akakuonesha pingu, utakaa ndani wewe. Kwa hali kama hiyo, bora basi yaishe. Wewe huna sakina, hauna sakina hata mara moja. Kuna vita vya kimazingira na mazingara. Kuna watu wengine kama tunasukumiwa, mashaka makubwa, majanga makubwa makubwa, vibwengo mara kwa mara unasumbuliwa wewe na familia yako, hali ni mashaka tu. Sasa isifike pale ukakata tamaa ukasema basi. Fa anzalallahu alaihim sakina, Allah aliwateremshia masaba utulivu, hawakuwa na hofu kwa maadui vyovyote watakavyokuwa. Kina Rabibu na Amiri wanaingia katika eneo ambalo bosi amekaa, askari wamemzunguka, wana silaha kamili kamili, wana mavazi ya ajabu, wana dhahabu, kila kitu. Anaingia hana hofu yoyote, yeye anakuja na nguo zake kuu kuu, maskini ya Mungu, na farasi wake anaingia mle ndani. Shekhe, vipi mbona unaingia na farasi hivi? Mmetuita, hamtaki narejea, taka nitakuja. Bosi mkuu kula anatetemeka yeye, anatera yeye. Anambia basi mwacheni. Utaweza leo? Yani hii kauli ya Allah, fa anzala sakinata alaihim, kawateremshia utulivu. Elewa utulivu walikuwa nao wenzetu, hawakuwa na hofu ya aina yote, walimuelewa Allah, kiumbe yote hakuwatisha, na ndio maana walishinda katika maeneo ambayo ukiyatazama magumu, lakini walishinda wao kwa sababu ya imani, sio silaha waliokuwa nazo.
Ni leo tunategemea mali, tunategemea nguvu ya binadamu. Kama huna hauwezi kufanya chochote. Lakini wenzetu hawakutegemea hicho. Mali ni sababu, watu ni sababu, lakini walimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa athabahum fathan qariba, na Allah tabaraka wa taala kwa utulivu huo muda si mrefu akawapa ushindi ambao haukuwa mbali. Qala taala, Allah anazidi kutueleza sababu zilizofanya Waislamu kufanya maamuzi magumu na hatimaye kushinda. Miongoni mwa sifa zilizokuwa nazo ni hizi zifuatazo. Muhammadu Rasulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao alikuwa nao huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashiddau ala al-kuffari, walikuwa ni wakali madhubuti kweli kweli dhidi ya makafiri. Hawakuwa lele mama, hawakuwa wakidanganyika kwa nguvu wala kwa taaluma wala kwa mjadala. Kwa makafiri walikuwa ni majasiri sana. Hakika nakwambia, ukimsoma sahaba anapambana na kafiri aliyebobea, basi anajenga hoja, basi kafiri mwenyewe anasarenda. Yani walikuwa majasiri, si mchezo. Walikuwa madhubuti katika imani zao. Yakini inafanya kila kitu. Mwenye yakini ana hofu, mwenye yakini anajiamini. Walikuwa na yakini ya kweli. Ashiddau alal kufari ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao walikuwa na sifa ya kuoniana huruma, ni vipenzi. Ndio maana Allah akasema, ya alladhina amanu, enyi mnaamini, man yartadda minkum an dini, yeyote atakayerudi nyuma akaacha dini yake, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah ataleta watu wengine ambao sio nyinyi, yuhibbuhum, Allah atakuwa anawapenda hawa watu hao, yuhibbunahu, na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Adhillatin ala almu'minina a'izzatin alal kafirina, watakuwa ni madhalili vipenzi kwa waumini wenzi wao, lakini ni wakali dhidi ya makafiri. Kwa ashiddau alal kufari ruhmau bainahum, wao kwa wao wakioneana huruma. Na hii ndio sifa ya waumini. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi, mfano wa waumini. Tukitaka kuangalia hii ni sifa ya waumini, hawa waumini wathamini katika mambo haya, katika kupendana kwao, angalia wanavyopendana, kusaidiana kwao, kuonena huruma kwao, ni sawa na mwili. Idha shtaka minhu al-udhu, idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja katika mwili kikipata matatizo, kuumwa, sawa jicho, sikio, kidole, chochote kile, basi mwili wote utakesha kwa maumivu na homa. Huu mwili wote utakuwa unaumia, utakesha mwili na maumivu utapata kwa sababu kidole kimoja tu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Waislamu. Akitokezea mmoja kuwa na tatizo, basi tatizo lile linakuwa ni lao wote, kila mmoja anahisi ni miongoni mwao, anaumia. Leo tuko hivyo sie? Tuko hivyo sie? Tunasali pamoja sijida moja, mwenzako huyo hapa, basi unatamani jamaa angamia tekete sasa hivi, na mko sijida moja. Hadhi musiba ikhwan. Anasema tarahum ruk'an sujada, utaona hao wakati wa maswahaba wakirukuu na kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, hawana jingine, wanatafuta fadhila za Allah na radhi zake tu. Wewe unasujudu unafanya una yako, wenzako wanafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim, alama zao kwenye nyuso zao, min athari sujudi, utaona kuna athari ya sijida. Sisi wakati mwingine tunazo alama, lakini da zina kubwa kuliko zao, kachapate vile, lakini hamna chochote masini ya Mungu. Dhalika mathalun fi Taurati, hiyo ni sifa zao hizo ni sawa sawa kama ilivyokuwa katika Taurati. Ai sifatum fi Taurati, sifa zao walizokuwa nazo kama ilivyokuwa katika kitabu cha Taurati kwa waliopita. Wa mathalum ay sifatum, na mfano wao hao fil Injili, kama ilivyo katika kitabu cha Injili. Kazar'in, ni sawa sawa na mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa mche wake, faazarahu, mche huu kaupa nguvu ule mmea, fastaghaladha, ukawa mgumu, fastawa ala suqi, ukakaa sawa sawa kwenye lile bua lake. Yujibu zurraa, kiasi ambacho mmea huu ukawa unamfurahisha sana mkulima, liyaghidha bihimul kuffara, ili uweze kumghadhibisha na kumkasirisha kafiri. Namna Waislamu walivyokuwa, kama ilivyo katika Taurati na Injili, ndivyo walivyokuwa maswahaba. Sifa yao mithilisha na mmea uliochipuka, wamezaliwa kwa imani, wakalelewa, wakawa majasiri, wananawiri kila siku wananawiri, kiasi ambacho Mtume salama anajisikia raha kuwa nao, Allah anajisikia raha kuwaona. Kitendo hicho kinawaghadhibisha makafiri ambao hawataki kuona Uislamu. Sisi leo tuko hivyo, makafiri kwa sisi wako hivyo. Ndo kwanza wanacheka, wala hawana, yani hawachukii na sisi, kwa sababu washatupata, washatuweza na lolote. Sasa tunatakiwa tukae sawa, turudi. Hadhihi alayatu fi sahabati, hizi aya zinawazungumzia maswahaba radhiallahu ta'ala anhum, tadulu ala fadlihim, zinaonyesha juu ya fadhila zao na namna walivyokuwa, wa makanatihim inda Allahi wa inda rasulillahi sallama, na nafasi yao, daraja yao kwa Allah na mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Leo sisi hatari, hatari kubwa wallahi. Ndugu zangu, tunasema ili tujiepushe. Sitaji nani wala pahala gani, lakini ndani ya Zanzibar hii, Unguja hii, usiende Pemba, Unguja hii, kuna kijana amekuja wangu, vipi shekhe, nisaidie bwana. Nini nikusaidie? Nisikilize maalimu, kuna nini? Kijana huyu alikuwa akifanya kazi maeneo fulani huko mjini. Yule mwajiri wake alimpenda kijana, kwa hiyo akataka kumtusha mizigo. Umefahamu na mizigo eh? Akataka kumpa mizigo, kumrithisha. Akamtoa pale mjini, kampeleka shamba. Bwana wewe njoo huku shamba. Anaambia bwana, siku nilivyoenda shamba sasa. Shamba gani sikwambii bwana, sitaki fitna. Nimeona mambo ya kushangaza na mambo ya ajabu. Kwanza kuna chumba hicho usiingie. Kuna muda tu maalum watu wanatayarisha vitu vyao kwenye chano, wanaweka vitu vyao, afu kuna mtu maalum anafungua, anaweka, anafunga mlango, usiingie huko ndani. Lakini mambo ambayo yalikuwa akimtokezea anayeyaona wakati mwingine kwa macho hivi, anza katoka joka tu likaja likakaa likamtazama yeye, anaambia bwana usiogope, tulia. Katoka mbuzi from nowhere, katoka kaenda mbele kidogo, kasimama, kamwelekea jamaa, kamtazama mbuzi yule, anasema mwanadamu anayejua mambo, lakini mbuzi. Kamtazama, katokomea mbuzi. Usiku jamaa amekaa anaona mambo, anapata taarifa. Vipi ile sehemu uliyomuona kaja nyoka, alipokwenda mbuzi pale pale kuna mali, ile mali yako wewe. Sasa kijana ambaye amekuwa akimtokezea mara kwa mara, anashangaa ajua afanye nini. Alipouliza uliza, kwani wewe kijana samani sana, nani mwajiri wako fulani? Allahu akbar, yule mzee karithi mambo. Huyo nyoka ukimwona sio nyoka bana. Jamani, jini ana nafasi, ana uwezo wa kuchukua sura ya nyoka, sura ya mbuzi, sura yote atakaichukua jini huyo. Nyoka gani akutokezea afu akukaya asikudone akuache? Nyoka gani huyo? Kijana ameona mambo yamezidi kuwa mazito, kumbe anaambiwa wewe unataka kukabidhiwa, na hivi sasa hivi ushaanza kukabidhiwa, lakini bado rasmi utakabidhiwa mizigo na wewe mambo yao kadha wa kadha. Kijana akatoka mbio Kwa mwajiri wake yule akatokomea, akamwacha, kaona bora ajiajiri mwenyewe, akatafuta bodaboda na hivyo hivyo anakwenda. Lakini sasa bado mambo yale yanamtokezea, anapokuwepo yanamtokezea, na kilala akifanya nini, hajui ajiondoshe vipi. Kwa hivyo anataka nini? Anataka msaada. Subhanallah. Waislamu leo tuna ushirikina tena sio sahihi, lakini hauna maslahi kwa binadamu, una madhara kwa nani? Tunaumizana, tunarogana sisi kwa sisi, tunatesana sisi kwa sisi. Tunataka radhi za Mungu, utazipata kweli? Unamtesa mwenzio, unamdhalilisha mwenzako, na unajua hivi sivyo, na wewe umekamata, unatafuta nini? Amerithi mambo, lazima afuate sharti zake. Kwa yeye anapomchukia mtu fulani, basi anamfanyia kumfanyia. Kijana anasema konde hilo au sehemu hiyo hathubutu mtu kwenda kuchukua hata ile chungwa au achukue, akijaribu ndo akashika ataiona mikwaju asijua, atacheza mikwaju, atajikuna mwili mzima, atakimbia mwenyewe, watu hawaingii konde hilo. Hayo ndo maisha ya Uislamu leo. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Tutafanikiwa? Ya Rabbi, tunaomba nusura yako. Tufike hapa inshallah taala. Darasa yetu bado ni pevu na muhimu, tutakuja kuendelea tena katika wiki inayokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.